Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika mtaa wa Kiranyi uliopo kata ya Kiranyi, ni halmashauri ya Arusha DC, wilayani ya Arumeru mkoani Arusha. Tumefika nyumbani kwa kina Julius Miliari maarufu kama Sauti Ndogo, huyu ambaye alifariki na ajali siku ya jana maeneo ya Kilombero, nje kidogo na chuo cha Sauti, ambako alikuwa amegongwa na Hiace ambayo ilipelekea yeye kufariki dunia papo hapo. Julius alikuwa anaenda kwa ajili ya kufanya shughuli zake. Alikuwa amebeba mboga ambazo alikuwa anazipeleka katika soko ambalo liko maeneo ya Kilombero, lakini akakutana na hicho ambacho amekutana nacho. Alifariki kwa ajali hiyo baada ya gari hiyo kumkanyaga eneo la kichwa, na baadaye mwili wake ukapelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti. Nje na kuwa mwananchi wa kawaida, Julius ama Sauti Ndogo alikuwa mgombea wa uwenyekiti kupitia chama cha ACT Wazalendo katika mtaa huo. Kwa mujibu wa kanuni zinaeleza kwamba mgombea anapofariki wakati taratibu za uchaguzi zinaendelea, basi uchaguzi huo utaahirishwa na kupangiwa tarehe nyingine. Tumezungumza na katibu wa chama cha ACT Wazalendo, ametueleza kwamba tayari wameshapeleka barua katika ofisi ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi kata, lakini amepeleka pia barua kwa mkurugenzi ambaye ni msimamizi wa uchaguzi katika jimbo la Arumeru Magharibi kumjulisha kwamba mgombea wao amefariki ili taratibu nyingine za kupanga uchaguzi ziweze kufanyika. Lakini tumezungumza na ndugu na marafiki wakieleza zaidi kile ambacho kimewaumiza kuhusiana na ndugu yao kufariki kutokana na ajali hii.
Jina yangu ni Steven Miliara. Ninaishi kijiji cha Kiranyi, kata ya Kiranyi. Ni kweli ni hapa hapa, muda kama muda saa 3 tulikuwa na marehemu pale eneo ya Darajani. Hapa hapo nikamwona akaniaga, akaniambia kwamba kuna mboga ambayo alikuwa anapeleka sokoni kuwapelekea tu akina mama. Kwa kweli kilichotokea mbeleni sijajua, kwa sababu nimepata simu muda saa 4 kwamba Julius Miliara hatuna tena, amepata ajali ya gari. Kuna aina ya Hiace alitokea ghafla akamgonga, kwa hiyo hatuna tena. Tukasikitika, nikaondoka nikaenda paka Mwandumeru, nikafika mapokezi. Nilipofika mapokezi hakika nikawakuta madokta nimeshangaa tu, wameniambia wewe ndio nani? Nikamueleza kwamba mimi ndio ndugu yake, mimi ndio kaka yake. Wakanipokea, wakaniambia pole. Hapo sasa ndio nikamwambia kwamba shida ni nini? Wakanieleza kwamba ndugu yako tena hatuna tena, hayupo, amefariki, amepata ajali. Hapo ndio nikashangaa, ndio mheshimiwa.
Hizo mboga alikuwa anapeleka wapi?
Kwa kawaida sisi ni waendesha matoyo bodaboda. Kwa hiyo tulikuwa tunampelekea mama moja ambao jina lake tuseme tunapeleka sokoni. Ikawa sasa ni ikatokea tu ni yeye ndio siku hiyo, maana ni mimi ndio siku hiyo ningebeba hiyo mboga, lakini imetokea ni yeye amebahatika kubeba, kumbe sijajua kwamba ni siku yake tu ndio imefika. Kwa hiyo alibeba huko kawa hajafikisha mboga.
Kwa nini unasema wewe ndio ungetakiwa ubebe hizo mboga?
Yule ni mteja wangu kila siku na ni mtu ambayo hana mpaka. Mwingine anambeba na yeye kuna siku tu ambayo anabeba, kuna siku tu ambayo nikikosa nafasi nampigia simu like mdogo wangu namwambia Julius uko wapi? Na niambia niko sehemu fulani, nenda sehemu fulani ukabebe mzigo ambao iko sehemu fulani. Na sio huyo huyo tu, kila sehemu tu anabebaga. Kwa hiyo yule mama anatutumiaga tu kila siku. Anamtumia yeye, na mwingine anaitwa Tomasi anamtumia, mwingine anaitwa Robert anamtumia. Kwa hiyo nilikuwa sijapata mashaka kabisa. Ndio.
Kwa hiyo jana wewe ndio ulimwambia kabebe huu mzigo ambao ndio alipata nao ajali jana.
Okay, mara ya kwanza nimebeba, nikarudi ya pili nikambeba mama moja anaitwa Mama K. Ya tatu nikambeba ya dada moja anaitwa Sabina. Sasa hii nikawa ninapigiwa simu naambiwa lete mzigo na yule mama.
Sasa nikawa sijapokea hiyo simu kwa sababu tulikuwa na mambo ya kampeni jana, tunapita nyumba kwa nyumba, na niko na mdogo yangu pale darajani hapo hapo, akabahatika ikawa ni yeye ndio amepatikana kwenye simu, akaenda kuchukua. Kwa hiyo kilichotokea ndio hiyo. Julius alikuwa ni mgombea kabisa, ni mwenyekiti mtarajiwa kesho kutwa ambao ni kesho. Julius alikuwa ni mtu ambaye amekuja nyumbani kwangu akaniambia, kaka yangu, nimetafutwa niwe mgombea kabisa mwenyekiti wa ACT Wazalendo. Kwa kweli nikamshauri, nikamwambia chukua tu, na watu wamekuja nyumbani. Kwa ujumla yeye ndio mwenyekiti, ndio huyu sasa ambaye hatuna duniani. Julius alikuwa jana amepanga akitoka kwenye kazi zake haje kuingia sasa kwenye harakati ya kwenda na vijana ofisini kwenda kufuatilia mambo ya kesho ambayo siku ya uchaguzi. Na alipoondoka alikuwa na vijana wenzake walikuwa wanapanga utaratibu ya uchaguzi kwamba itaendaje siku ya Jumatano. Julius ni kijana ambayo ukijaribu kuangalia katika mambo ya siasa ni kijana mchachari sana, kwa sababu ni kijana ambayo Chama cha Mapinduzi CCM, ambao mimi mmoja ni kijana ambayo mimi ndio mwenyekiti wa vijana hapa hapa daraja la Kiranye, lakini Julius anajichanganya na kila aina ya uchaguzi yeye. Yeye tuseme kama Julius amekuja tu kupata bahati ya kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa ACT Wazalendo. Kwa hiyo na ni mkulima tena, ni mwendesha bodaboda. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia ni juzi tu ndio amekuja kuangukia kwenye mambo ya vyama. Ukijaribu kuangalia tuko watatu kwenye boma la Miliara, lakini ndugu yangu ya pili yeye ni Chadema, anaitwa Samuel Miliara. Ukweli ukijaribu kuangalia mimi ndio mkubwa kwenye hii boma na mimi ni mwenyekiti, mimi ni kiongozi ambayo niko kwenye chama cha CCM na kila mtu ananijua kwamba kwenye boma la Miliara akinikosa mimi wamekosa kitu kubwa sana. Kwa hiyo ni vijana tu ambao wamejiamulia tu, lakini yule kijana ambaye anaitwa Julius ambaye yeye sasa ni marehemu kwa sasa hatuna. Kwa kweli ni kijana ambayo ukijaribu kuangalia, niliposikia kwamba amekufa nimesikitika, kwani ni kijana ambayo ukimuita kwenye CCM anaenda anasikia ushauri ya watu. Jana walikuwepo na mwenyekiti wa CCM ambao na yeye anagombania kesho kutwa, anaitwa Julius Lesnet. Kwa hiyo kwa kweli ni kijana ambao ni nzuri sana, kila mtu anajua tabia yake ni nzuri sana.
Ni baba watoto wangapi?
Okay, Julius ni baba ya watoto wawili. Ukijaribu kuangalia amejaliwa kuwa na watoto wawili ambayo wote wale watoto ni wasichana. Kwa ukweli tukiopa hapa sasa, kwa sasa kuna watu ambao tumewateua wafuatilie mambo ya kule kwa trafiki ambao ni polisi, wakachukue utaratibu kwa ajili ya mazishi ya kesho kutwa Juma Alhamisi. Lakini kwa sasa bado wale vijana tunawasubiri kwamba waturejeshee mrejesho kwamba kinachoendelea kule ni nini, kwa sababu sisi tumeomba kwamba mwili wa marehemu tukahifadhi siku ya Alhamisi.
Lydia Anton Kivuyo ni jirani yangu, ni kijana mzuri sana, ana shida.
Jana mlipataje taarifa?
Kwanza jana mimi nilishtuka sana. Nilikuwa natoa majani, nikasikia ukunga. Mimi nikasema baba ni Chadema, nikapuuzia. Lakini baadaye nasikia Mama Brenda kijana tunaye, nikamwambia nani? Tunamtaga kwa sauti ndogo. Nini? Ajali. Saa ngapi? Muda huu kweli nilishtuka sana. Yaani nilishtuka na niliumia sana, lakini kijana hana makuu, ni mtu mmoja mzuri, unamuita, anakusikiza shida yako. Yaani tumempoteza mtu muhimu sana. Tumempoteza mtu muhimu sana.
Alikuwa mwanasiasa. Alikuwa mwanasiasa wa chama gani?
Nilisikia ni nani ACT. Nimesikia wakati nakuja huku. Nadhani maana yake anapendwa. Anapendwa na angepata kura. Anapendwa sana.
Msiba huu umegusa kwa kiasi gani? Kwa sababu inaonekana kwamba alikuwa anawabebea mboga, mnafanya shughuli sokoni.
Umetugusa sana. Ni mtu mmoja mzuri, yani na hapendi makuu na mtu. Yuko vizuri.
Naitwa Meleya Mairoto Lukumai.
Kwa kweli uliponiuliza hayo maswali, huyu kijana wangu ambao umechukuliwa kutangulia mbele ya haki, huwa tegemezi langu kuwa atanibeba, kwa sababu nimeshakuwa mzee, lakini kwa sasa nilipokuwa hapa sasa hivi na machozi kubwa sana, sababu ameniacha na pia naye ameacha serikali, sababu alikuwa tegemezi langu na alikuwa tegemezi la serikali. Kwa hiyo kwa kweli ni masikitiko kubwa sana. Kwa kweli aliponifuata mimi kusema kwamba anataka kugombania chama alichochagua yeye, ambayo sio hii chama cha watawala, kwa kweli sikuwepo mimi, nilikuwa safarini. Kumbe kuja mimi huku, maana waga naenda safari narudi. Kwa hiyo yeye alipochagua chama chake, sijapata nafasi ya kumuuliza kwamba je, kwa nini naenda kwenye hii chama? Kwa hiyo ndio sijaelewa vizuri.
Alikuwa anapendwa na wananchi kiasi gani licha ya chama chake?
Chama chake kwa kweli alikuwa anapendwa sana, licha hata chama chake na watu wote anapendwa na watu wote wanampenda. Sio kwa asasi tu bali hata kitongoji nzima.
Ni kijana wako wangapi?
Kijana wangu wa nne ndio.
Na wewe una jumla ya watoto wangapi?
Kwa ujumla watoto kwa kweli na watoto zaidi wa 12 hivi kama sikosei.
Wewe katika hao 12 ni mtoto wa nne.
Ni mtoto wa nne ndio. Ndio.
Kauli yako sasa ni ipi kwa serikali? Kwa sababu yeye amepata ajali na kilichosababisha ajali ni gari.
Kauli wangu ya serikali yetu ya Tanzania, ya Jamhuri ya Tanzania, naomba wanisaidie kwa sababu gari iliyomgonga imesemekana imepatikana na iko kituoni. Sasa naomba, namlilia serikali kama uongozi mkubwa anitetee kwa huyu kijana wangu.
Kwa majina naitwa Onesmo Likibalunye Lukumai. Aliyefariki alikuwa na mgombea wa ACT Wazalendo kijiji cha Kiranyi. Jana nimepata taarifa nikiwa nyumbani kwamba alipata ajali ya kugongwa na gari aina ya Hiace. Ndio.
Na wewe ni mwanachama pia wa ACT?
Ndio, katibu.
Katibu wa ACT?
Ndio.
Tusaidie kidogo, kama ACT mmeguswa kwa kiasi gani katika msiba?
Kwa kweli tumeguswa kwa hali ambayo sio, maana tumempoteza mgombea wetu. Alikuwa muhimu kabisa. Zake kwanza alikuwa ni mtu wa watu. Ulikuwa ukimwambia jambo, yani ulikuwa ukimpigia simu kama yuko mbali, kama ulikuwa una shida anakimbia kwa haraka zaidi. Taratibu ya chama, mimi kama katibu nilitoa jana taarifa, ikawa mwenyekiti ameniambia itasitishwa uchaguzi. Ndio. Mwenyekiti alichoniambia tu ameniambia kwamba uchaguzi itasitishwa.
Laisi Loi Lukumai, katibu jimbo la Arumeru Magharibi. Mgombea anapofariki na maana uchaguzi wa pale inaahirishwa kwa mujibu wa sheria na kanuni za uchaguzi.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo ina maana hapa nilipo niko halmashauri hapa tumeshapeleka barua pale kwa kata na tumeshaleta na ndio nyingine naingiza hapa kwa halmashauri, ndio hapa getini.
Kwa hiyo barua hiyo inaeleza nini?
Inaeleza kifo cha kwamba yahusu taarifa ya msiba wa mgombea mwenyekiti mtaa wa Kiranyi.
Okay.
Ndugu Sauti Ndogo Meliari. Tumeguswa sana kwa sababu tayari tulikuwa tumepata kiongozi mzuri, ni kiongozi ambaye alikuwa anakubalika na wananchi, ni kiongozi ambaye alikuwa anakubalika na vile vile alikuwa ni muhimili katika familia. Tulipata taarifa kupitia kwa Wasamaria wema na baadhi ya ndugu. Baada ya jana kupiga simu yake, kupiga simu inaita haipokelewi, inaita haipokelewi. Baadaye tukatumia namba ya jirani tukauliza vipi vipi huyu bwana tunampigia simu apokea, tupe majina ya mawakala. Ndio baadaye tukapata taarifa za kushtua kwamba alipata ajali ya ice, lakini hatukupata mazingira mazuri kwamba alipata pataje ajali.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye barua ile anapewa nakala mtendaji na mkurugenzi ambaye ni msimamizi wa uchaguzi.
Ndio, na tayari mtendaji ameshapata.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa uchaguzi unasimamishwa, unapangiwa tarehe nyingine.
Ndio.
Kwa jina mimi naitwa Boniface Sanare, natokea maeneo ya Kiranyi.
Jana nimepita maeneo ya Kilombero. Nikaona nikafika pale Kisauti. Nikaona mbona jamu iko mingi barabarani. Nikajiuliza nikasema ngoja nipenye penye kwenye magari. Nikapenya penya kwenye magari. Nikakuta IC iko kuna kitu iko kule kama chini ya gari. Nikaona mbona hii ni kiroba imefunikiwa mtu. Sijaangalia maana nimekuta damu nyingi iko chini na ubongo. Nikapitiliza zangu. Nikamkuta mama mdogo wangu akiwa anapanda. Anamtafuta sasa huyu ndugu yetu aliyefariki. Akaniambia hujanionea Sau? Nikamwambiaje? Nimemuona lakini nimemwacha kule juu akiwa anashuka. Kumbe nilivyokuwa mimi nikapita zangu mahali yangu ambapo nimepita kabla sijaenda kumchukua yule dada ambaye nilikuwa namfuata. Kuja kutamaki. Kumbe ni ndugu yetu ndiye amekuja kupata ajali hapa maeneo ya Kilombero kama unakata kona kwenda kwa Mtei. Ndio tukakuta ndugu yetu anapakiwa kwenye gari akawaishwa wapi? Mount Meru, hospitali ya Mount Meru.
Chanzo cha ajali yake ulivyouliza ilikuwa ni nini?
Chanzo cha ajali ni jamu, kulikuwa kuna jamu pale. Kwa hiyo alikuwa amesimama, gari ikakata and breki kutoka mianzini. Abiria walikuwa wanalalamika, tushushe tushushe tushushe. Abiria dereva akakataa, akagairi kumshusha watu.
Na alifia pale pale.
Itakuwa alifia pale pale.
Tusaidie kidogo, alikuwa ni mgombea wa chama gani?
ACT Wazalendo. Mwenyekiti.
Alikuwa anagombea.
Alikuwa anagombea mwenyekiti kwa 100%. Alikuwa anakubalika na wananchi.
Na mnaamini angeshinda.
Angepita kabisa. Tulikuwa tunaamini angeshinda.
Ukimwelezea binafsi yako, Julius alikuwa mtu aina gani?
Alikuwa
Alikuwa mtu aina gani?
ni mchangamfu, hana ugomvi na mtu, hana shida na mtu yote. Kwa kweli ni mpole. Na watu wanamkubali.